He, mume wangu, bado tu hutaki kufuata mwongozo? Unakula nini hapo jamani?
Unajua unazingua wewe. Ndo salamu hiyo. Wewe umesikia wapi katika chakula kuna mwongozo? Ela tutafute kwa tabu, kuumia tuumie, na kwenye kujipendelea napo tuanze kupangiana mambo gani hayo?
Mume wangu, dunia sasa hivi lazima tule kwa mwongozo. Eh? Tukila kwa mwongozo tutaweza kujiepusha na magonjwa ya lishe, magonjwa ya kisukari, mvurugiko wa homoni, shinikizo la damu, ugumba, utasa na kila kitu. Lazima tuwe makini. Afya yetu, afya yangu, afya yako ni afya ya jamii nzima, mume wangu.
Mke wangu unazingua. Kwani shida iko wapi? Shida kula kuku, shida kula chips au shida nini?
Aha, au unataka kuwa mwang'anyo?
Unazingua au kisa jana usiku nilikuwa nimechoka ndio maana unanifanyia hivyo. Huo ni unyanyasaji.
Sio unyanyasaji, afya yako ni afya yangu pia, mume wangu.
Sema hapo kwenye mambo ya utasa umenistua. Nikifikiria na yale ya jana. Nieleze. Huo mwongozo unakuwaje? Unajua unaweza ukawa unanilaumu, kumbe mwenzako sijui.
Ni mwongozo wa lishe unaopatikana katika kitabu cha sayansi ya mapishi. Nisiandikie mate akati wino upo. Hiki hapa. Kwa hiyo nilishakwambia tutumie hichi kitabu. Hichi kitabu kitatusaidia kuepukana na magonjwa ya lishe. Nitatumia jiko pamoja na mwongozo kuepukana na magonjwa ya lishe.
Unajua ulivyokuwa unaniambia haya mambo mwanzo, nilikuwa naona kama unapiga tantalila tantalila nyingi bla bla kibao, lakini leo ulivyonielezea mambo ya utasa sijui ugumba, na nikikumbuka ile issue ya jana usiku nilikuwa nimechoka, lakini nikikumbuka na ile issue ya jana usiku kuna kitu kama nakipata hivi. Hem, nipe maelezo kamili kwanza, maana ushanichanganya akili yangu yote hapa ilipo.
Sio nimekuchanganya. Uachane na hivi vitu na ushikilie hiki.
Wewe umekitoa wapi? Kimana nene kwa kupekenyua pekenyua mambo wewe.
Aha, najali afya yetu. Wewe ni mme wangu, lazima nikujali. Hichi kitabu nimekitoa Mwananyamala, mkabala na hospitali ya Mwananyamala. Na si hiki tu, kuna hiki hapa. Kitabu cha sayansi ya homoni na ugumba. Homoni zangu, homoni zako zipo humu. Tukifuata hiki kitabu na tukizingatia yaliyoandikwa humu, magonjwa ya uzazi, sijui ugumba, mara utasa, kwetu bye bye. Mwakani muda kama huu na mimi nimebebelea kichanga upo. Kwa hiyo sitaki utani, ndoa naipenda mwenzangu. Ehe, fanya mpango, tujali afya yetu.
Nimekuaminia mke wangu kutoka Masaki mpaka Mwananyamala. Kweli unahangaika. Kwa kweli nimefurahi. Kuanzia leo hivi vyakula vya kukaanga mimi tena basi nitatumia mwongozo huu ulionielekeza.
Lakini vitabu hivi vya kwangu, kama na wewe unataka kakifate. Duka lipo Mwananyamala, mkabala na hospitali ya Mwananyamala. Upo?
Yamekuwa hayo tena. Mimi nikajua unaniachia hivi afu unaenda kuchukua vingine. Haya, basi nigie hata hizo namba zao niwapigie. Au namba zao una?
Hata usijali, namba zao ni 07 87 999
07 87 999
994.
994. He! Hizi namba rahisi, yaani dakika 0 tu zishakaa kichwani.
Sana.
Ngoja niwapigie. Lakini mimi nina wazo tena limenijia hapa hapa.
Wazo gani mume wangu?
Kwa nini tusiende kabisa wote mimi na wewe tukaonane na daktari? Kwa sababu hivi vyakula natumia muda mrefu, huenda vimeniathiri, lakini sina uhakika. Kwa hiyo vizuri tukaonane na daktari, kama vimeniathiri basi nipate matibabu ili niweze kupona. Na kama vitakuwa havijaniathiri basi nitachukua vitabu tarudi zetu.
Tena hapo hapo niliona pale pembeni kuna kituo cha afya kinaitwa NSAMBO HEALTHCARE Polyclinic. Nadhani pale ndo suluhisho letu. Tutapata vipimo, ushauri na matibabu.
Asante sana mke wangu. Mungu nipe nini wewe? Kweli mke mwema anatoka kwa Bwana. Haya, twende mke wangu.
Haya.
NSAMBO Healthcare, kliniki ya magonjwa ya lishe. Tunatoa huduma ya kuonana na daktari, huduma ya vipimo vya afya, ushauri wa lishe bora na matibabu ya kitaalam kwa wagonjwa wa kisukari, mvurugiko wa homoni, shinikizo la damu na magonjwa mengine ya lishe. Kliniki ipo Mwananyamala mkabala na hospitali ya Mwananyamala, au tupigie simu namba 0767030160. Nyote mnakaribishwa.